Ni baadhi ya wadau wachache. Nawaita wadau kwa sababu ni watu ambao tunashirikiana nao kwenye shughuli hizi za mauzo ya ufuta na mazao mengine. Wanafanya vitendo ambavyo kimsingi vinatuharibia taswira ya minada na mauzo ya mazao mkoani kwetu. Wanajihusisha na vitendo vya ulanguzi. Ulanguzi wa mazao, wanaenda kwa wakulima huko, wanawarubuni wakulima kwa kununua ufuta kwa bei ya chini. Kilo kwa wakulima kule shambani wanainunua mpaka kwa bei ya shilingi 1200. Lakini unaweza ukaona kwenye minada tunavyofanya minada hapa, ufuta unauzwa kwa kilo shilingi 3050 mpaka 3000 na zaidi. Unaweza kuona hasara mkulima anayoipata. Lakini haitoshi, ufuta huo wanapo unanunua kule, ni vyema basi wangekuwa wanauleta kwenye ghala kuu ili sisi tukapata takwimu ya uzalishaji wa ufuta kwa msimu husika katika mkoa wetu. Wanatorosha kwa njia ambazo si hizo njia za panya, na muda mwingine wanaenda mbali pia hata kwa kutumia nyaraka ambazo ni si wanagushi nyaraka. Sasa hiyo inafanya hata mnunuzi ambaye anakuja kushiriki mnada halafu anasikia kuna mtu mwingine ananunua ufuta kwa bei ya namna hiyo, inawafanya wanunuzi waone kwamba sisi hatusimamii mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini pia wadau hao hao kuna muda wanaofanya, kuna tabia wanaita change quota, kwamba gari inatoka ghala kuu na mzigo inafika kwenye vituo ambavyo wanavijua wao, gari ile inabadilishiwa uelekeo, wanabadilisha ule ufuta, wanaweka ufuta ambao ni mchafu, ule msafi wanachukua kwenda kuuza. Yaani kuna mambo kama hayo ambapo sisi kama wenye dhamana ya kusimamia mazao ya wakulima hususan kwenye masoko na mauzo, jambo hilo sisi tutalifumbia macho. Vyombo vipo na tunaamini serikali yetu ya mkoa iko makini sana. Jambo hilo tunaamini litaenda kukoma. Kwa hiyo kama ulivyonisikia kwenye mnada pale, nilikuwa najaribu kutoa rai kwao kwamba vitendo hivyo sisi havikubaliki kwetu.
Meneja alichokisema ni sahihi. Unajua, kwenye kundi la watu wengi lazima vile vile kutakuwa na watu wengine maadui na mafisadi. Lakini kwa kweli Koreko kama Koreko ambayo iko chini ya mkuu wa mkoa wanajitahidi sana, kamati ya ulinzi na usalama inajitahidi sana kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara tunafanya biashara kwa amani. Isipokuwa vitu vidogo vidogo lazima vitokee, na vikitokea kama vile meneja kasema kwamba jamani, tukifanya hivi tunawafukuza wanunuzi. Na hii imetokea tu kwa gari moja mbili, lakini nafikiri serikali katika wilaya zote za mkoa wa Pwani wako makini sana. Wakati mwingine hata sisi ambao tuko kihalali mpaka tunafikia mahala tunasema huu ufuatiliaji tena umezidi, unatuchelewesha. Lakini kama unavyojua hii kitu inashirikisha watu wengi. Kwa hiyo kuwadhibiti moja kwa moja kusitokee era hata kidogo, kwa kweli ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini wenyewe watu wa Pwani wanatakiwa wafate maelekezo ya meneja, kwa sababu kadiri wakiweka vikwazo wanaweza wakapunguza bei, wakapunguza sifa ambayo tayari ilishaanza kujengeka. Kwa hivyo mimi vile vile ushauri wangu na washauri sana wakulima mkoa wa Pwani, tuwe kitu kimoja. Umeona, kwa sababu tukifanya biashara bila mizengwe faida itaonekana. Tukifanya biashara tukitia mizengwe faida haitaonekana. Sasa.
Hiyo wanatuletea so changamoto hiyo matajiri. Kwa nini? Kuna watu wao wanaowaamini wanaokuja hapa kushapima mzigo kusindikiza ile gari. Unakuta mtu ufuta una tani 30 una thamani ya milioni 90. Anamchukua mtu anamweka pale mbele anamlipa shilingi 30,000. Anaenda mpaka anapoenda kufikisha ule mzigo. Kwa hiyo unakutana kuanzia yule msafirishaji mpaka yule kampuni za madereva na makonda wao wanakuwa sio waaminifu. Nikopo nachowaomba mimi wachukue makampuni makubwa. Kimfano kama mwaka ule wa Magufuli ilikuwa ya GSM, ilikuwa wale FS nini si wale, unaona walikopo matukio kama haya hakuna, lakini wanachukua makampuni ambayo ya kiholela, wasafirishaji wakifika gari njiani wanapasua viroba, wanachota ufuta. Kwa kweli ile inatuletea sisi kututoa katika soko bora kutupeleka katika soko chafu. Wakifika njiani wanabadilisha, wanatia pumba, wanafanya kila kitu. Lakini nikuthibitishie mimi niko kama mwenyekiti wa Kingoma AMCOS na nahakikisha pale hata vyama vya wenzangu vikiingia ghala kuu pale ufuta wao, nahakikisha unaingia ufuta msafi na tunasimamia, na kama ufuta unachekechwa basi hata mimi naitwa, bwana angalia ufuta huu unastahili kuchekechwa, naambia huu unastahili uchekechwe.
Tumekuwa tuna changamoto kidogo za wakulima kuleta ufuta ukiwa mchafu, Kwa hiyo utakuta kwamba ufuta unakuwa na vitu vinaitwa admixture materials. Kwa hiyo unakuta hawajachekecha, kuna mchanga, lakini pia kunakuwa na mabaki yale ambayo hayajabunguliwa vizuri. Sasa hiyo ndio imekuwa tukiwakwamisha kwa wakati fulani ili waweze kuchekecha, kwa sababu tunahitaji kupokea ufuta wenye ubora. Haya, baadhi watu wanatorosha sana ufuta kupeleka mjini, lakini tunashukuru kwamba timu ya mkuu wa wilaya pamoja na vizuizi vimesaidia. Gari zaidi ya 6 zimerejeshwa hapa zikiwa na kiwango cha si chini ya tani 10 kila gari. Kwa hiyo wametusaidia hapa, na nyingi zimekuwa zikikamatwa usiku. Kwa hiyo tunapata mawasiliano, zinarejeshwa, tunaziingiza kwenye AMCOS na watu wanapata fedha yao kwa wakati. Hatujapata changamoto kubwa kwa wakulima kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri.